La Simba kuruhusu mabao mawili ugenini, ili swala unaliona linaenda kuibua mchezo wa namna gani kwenye mchezo huu ambao tena wao ukiwasikiliza hasa mashabiki wanadai tena ni kama vile tena bado wanaenda kucheza ugenini?
Kuruhusu magoli mawili nafikiri unapaswa tu kusema kwamba alhamdulillah. Yaani umeruhusu goli mbili mbele ya RS Berkane akiwa nyumbani.
Kwa nini tunapaswa kusema alhamdulillah?
Kwa nini? Kwa sababu na nitakukumbusha Stellenbosch ambaye amecheza nusu fainali na Simba kaokota 5 pale
Nyumbani kwa Berkane.
kwa Berkane pale.
Okay.
Alafu Constantine ambaye Simba alifuzu mbele yake kwa goli 2 kala 4 pale.
Lakini ubora hata kwenye renki viwango vya kwa upande wa Afrika Simba wako juu sana pale. Ndio maana watu wana doubt kwa nini waruhusu goli hizo mbili. Lakini tuangazie walivyoruhusu ile goli mbili. Tunaenda kuona fainali ya pili ya namna gani huku Simba wakiamua kujipapatua ili kuchukua ile taji.
Fainali kama nilivyotoka kukuambia, fainali ni fainali. Cha msingi tu, unajua bahati mbaya sana kwenye mpira wa miguu lazima apatikane bingwa. Yaani inapoitwa tu fainali, hata kama ingekuwa ni fainali si ya kushindanisha tu, si jiwe hili na hili lazima agongane, lazima moja tu litatangulia kupasuka, si ndivyo, na kusambaratika. Kwa fainali inakuwa ni fainali tu. Kwa cha msingi ambacho kwa sasa unaweza ukawa unakiona kwangu ni namna gani ambavyo makocha wote watakuwa wamefanya homework zao vizuri kuelekea mchezo huo, kwa sababu sasa hivi unaangalia tu hata RS Berkane, sifikiri kama watacheza kama walivyocheza mechi ya kwanza, ingawa tunasema silaha bora kwenye mpira wa miguu ili uweze kuzuia vizuri, maana yake unatakiwa uposesi mpira, lakini ili uweze kujilinda na kushambulia, maana yake unahitaji kuwa na mpira na kutengeneza counter attack.
Mpira. Attack. Yani uwe na mpira muda mwingi.
Mpira muda mwingi alafu uweze kupiga counter attack.
Counter attack.
Ni kitu ambacho kiangalia kwa Berkane wana sifa zote mbili. Hata uliona kwenye kipindi cha pili wakati wameshinda goli 2, kilichobaki ni Simba walianza kutafuta walau wapate goli moja.
Bao hata moja.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo inabaki kuwa ni homework ambao wao walikuja wakarudi na kusema kwamba it's okay. Anatafuta goli la pili. Tunafanyaje? Tunarudi vipi katika kuweza kuzuia? Wakazuia wakawa compact sana. Ilikuwa ni ngumu sana kuwafungua kama uliona kila pasi ambayo Simba walikuwa wanapiga ulikuwa unaona zinakuwa blocked kwenye safu ya ulinzi.
Na block.
Lakini kitu ambacho pengine nawakumbusha mashabiki na wadau wa mpira na mashabiki wa Simba wenyewe, ili uweze kufunga goli maana yake unahitaji kwanza kutoka kwenye shape ya off target. Kwa sababu kama nakumbuka mechi ya kwanza Simba hakuwa na on target hata moja.
Hata moja.
Badilisha kwanza hiyo instance, uwe na on target. Baada ya hapo ndio utaweza kuweza kupata magoli pengine ambayo unayatafuta. Kitu ambacho wakiwa nyumbani wanaweza wakafanya wonders, tukashuhudia wakawa na kitu cha pekee na mwisho wa siku wakatuonyesha mechi ya tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwenye mpira wa miguu hakunaga ambalo haliwezekana, ila tu ni umeamkaje siku hiyo ukiwa uwanjani.
Okay. Labda kwa ukiufuatilia ule mchezo wa kwanza wa fainali, kuna namna ambayo Simba ni kama walipotea tu dakika 20 za mwanzo, lakini dakika zilizokuwa zikiendelea ni kama walirudi mchezoni. Labda kwa upande wako, kwa jicho la kichambuzi, Simba waingie na mentality ya namna gani ili kuhakikisha wana overcome Berkane na kuhakikisha zile bao mbili ndani ya walau ya kipindi cha kwanza zinarudishwa, afu zeni kipindi kinachofuata waanze kutafuta sasa namna gani wanavyonyanyua kombe.
Lugha moja ya mpira tunapaswa kuzungumzwa. Yaani kama sasa hivi wapo mazoezini, nafikiri hata muda mwingi kitu ambacho Fadlu Davids anajaribu kukifanya, sipo kwenye uwanja wa mazoezi, lakini navuta taswira mechi ambayo wapo nayo, alafu kilichotokea mara ya kwanza na ambacho wanapaswa kukifanya. Kuna yale mazoezi tunasema kama ukiwa coach unayafanya na wachezaji wako kwamba tukaamue moment fulani, alafu mnakimbia mara kadhaa kwenda kuamua hiyo moment. Ikiwa haijakamilika tu mwalimu atamwambia rudini, rudini tena tuanze upya, maana yake hakijafanyika kwa ufasaha.
Kile alichokuwa amekusudia mwalimu.
Sio, umeelewa? Sasa mkikirudia mkijenga kama tabia ndio kinaenda kutengeneza muundo mzuri Kwenye timu. Yaani nakuwa najua kama mimi na mpira, let's say labda Jean Charles Ahoua ana mali mguuni. Anakuwa anajua nafikiri Elie Mpanzu atakuwa amepita katika upande gani, au Kibu Denis atakuwa amepita katika engo gani, au Ateba au Mukwala naye atakuwa kwenye position yake. Kwa kuna muda tunasema unatengeneza hisia kichwani kwa ajili ya kuamua moment ambazo zinaonekana na watu wengi. Sasa hizi tabia zinatengenezwa kwenye uwanja wa mazoezi, na ndo hapa ambapo walimu ndo kazi yao ambapo inakuwa inafanyika.
Wa mazoezi.
Kwa kwangu mimi nafikiri wakiongea lugha moja, wakienda kwa hamasa ile ya pamoja, ni gemu ambayo inaweza pia ikawa kwenye mahakama yao wao wenyewe, kwa sababu upo nyumbani, upo kwa mashabiki zako, lakini pia unaliangalia kombe. Maanake kama ikitokea Simba wamelikosa kombe, wanaweza pia ikawa ni bahati mbaya nyingine ambayo ilishawahi kuwatokea miaka ya 93 huko wakati wanacheza na Stella Abidjan Ivory Coast, si ndivyo? Fainali kombe linafanyaje? Linaondoka.
Linaondoka.
Kwa hiyo sifikiri kama wao sasa hivi watakuwa eti kuna kitu cha tofauti ambacho lazima tu waanze kulifaa kwamba yani how come iweze kutokea mara mbili. Kwa hiyo nafikiri sio statement nzuri ambayo pengine kwa mashabiki wanaweza wakatamani kuiona. Inaweza ikawa ni statement ambayo kwa pamoja wao wanatamani kombe libaki na waweze kusherekea, na pengine tukashuhudia pia kwa mara ya kwanza kama taifa watu wakanyanyua kombe, ingawa sio kazi nyepesi hata kidogo.
Swala ni moja, ili Simba kujihakikishia wanalinyenyua kombe hilo. Kwa mjibu wa mchambuzi hapa anasema kwamba lazima lugha ya mpira ndo iongelewe siku hiyo, na uamuzi upo kwa wana Simba, wana Lunyas kuhakikisha wanaongea lugha moja uwanjani ili wanaweza ku overcome kile ambacho walichokipoteza kule, na hatimaye katika ardhi ya nyumbani kule visiwani Zanzibar, Simba wakaweza kudominate na kunyenyua kombe.